Mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida mkubwa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, mimi napenda nianze na kukupongeza kwa mchezo wa leo.
Shukrani sana.
Ni kama ulikuwa ni mchezo bora kwako, pengine nini siri ya mafanikio siku ya leo?
Bwana, mimi napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo mimi moja wapo nasema kwamba nimemtanguliza Mungu, Mungu amenisimamia katika jambo langu, namshukuru Mungu pia amenipa salama.
Siri ambayo imekufanya leo ndani ya dakika 90 uruhusu bao moja, lakini saves nyingi sana sana zile aerial balls zote umeonekana ukiwa ukizichukua leo. Nini ndani yako leo, yani kabla mchezo wa leo ulijiandaa vipi?
Kikubwa kuwaheshimu kwanza tulikutana na hawa Yanga mjomba. Na sisi tulikuja kwa adabu zote. Tulikuwa na mpango wetu wenyewe kama timu. Tulifuata kama kile kilichoambiwa na mwalimu. Hizo nyingine jitihada tu za mtu binafsi, sababu si unajua sasa natafuta bado. Kwa hiyo nyingine jitihada tu za mtu binafsi.
Mmecheza na timu kubwa Young Africans, pengine kitu gani positive ambacho umeondoka nacho leo kama mchezaji?
Kwa upande wangu mimi kile ambacho nimekipanga tokana natoka kambini mpaka nafika hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza kifupi.
Bao moja kufungwa na Young Africans kwani ina maana gani?
Kwamba hatukutegemea kwanza kama itakuwa hivyo. Sababu tulitegemea kwamba tutafungwa hata goli tatu, nne, lakini Mungu ametusimamia goli moja tumeondoka nalo fresh kabisa.
Pengine nikikwambia umtaje man of the match kwa upande wako ungemtaja nani?
Kwa upande wetu sisi. Amenideserve kwa sababu yule Max kawapatia timu ushindi. Kwa maana ilikuwa moja kwa moja tukupata Max.
Max Nzengeli.
Yeah.
Kwa nini sio wewe na umezuia magoli mengi sana?
Kwa sababu siwezi kuwa mimi, kwa sababu kuna watu nje wanaangalia hiyo position ya kumpa mtu mchezaji bora. Kwa mimi respect kwa hilo.
Kwa kiwango chako ikipengine ukipata nafasi ya kucheza Premier League, pengine ungetamani kucheza timu gani?
Mimi mchezaji mjomba. Kwa popote ninapokuja riziki mimi naenda.
Unakuwa kuna matamanio, nikifika timu fulani nitaonyesha kiwango kikubwa na nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Pengine timu gani inakuvutia hasa ya Premier League?
Mimi sina timu inanivutia. Mimi yote tutakuja mezani nafanya nao kazi inshallah.
Umefika pa Young Africans, una Djigui Diarra, una Masalanga, una Mshery, unafikiri unaweza kuweka nje?
Sio rahisi kama unavyofikiria, lakini nitajitahidi kwa nafasi yangu, nitapusha sababu sisi tunaenda kwa wote tunashindana, sisi wote tunacheza nafasi moja. Kama inavyoonekana Diarra anafanya vizuri, na mimi pia nitafanya vizuri kama yeye. Aliyakuwa amenitangulia.
Tuambie moment moja ambayo wewe mwenyewe ulidhani sasa hivi hii ni goli, lakini bahati mbaya goli halikutokea katika mchezo huu wa leo.
Kuna moment moja imenitokea hapo, kuna cross moja ilipigwa hivi. Sasa mimi kwenye kudaka mpira umeniteleza, alafu ni sio alikuwa nani akapiga kwa kugonga nguzo. Ile kidogo ilinishtua ile.
Shehani.
Shehani ilikuwa ile. Na yeye ndio nimekumbuka mpaka dakika hii.
Baba, Young Africans watu wengi wanaiangalia tu kwenye TV na wachezaji wengine wanaionaona tu. Wewe leo umecheza nayo, pengine unaona wanaweza kutetea ubingwa wao wa ligi kuu kwa namna alivyocheza na nyie.
Sasa sisi tuna nafasi nyingine na kwenye ligi pia kuna nafasi nyingine. Kwa maana sisi tulivyocheza hapa kwenye ligi hatuwezi kucheza hivi kwa sababu sisi tumekuja kuwaheshimu yale ni Yanga. Na sisi kukutana na wenzetu huko hatuwezi kuwaheshimu, tunapishana nao tu kupata matokeo ya.
Tunasema mmesema ukikutana na wenzako ndo mtapishana pishana, pengine ndio inapelekea nyie kuwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi yenu.
Hapana, hiyo haisababishi kwa sababu tunapocheza daraja la kwanza vile championship na ligi kuu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huku anakupa nafasi ya kucheza kuanza, lakini kule sisi hatupishani. Mtu akuanzisha mpira mtu kafika. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kwa ligi kuu na championship kwenye uchezaji.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.